Unajua masuala ya ukatili eh? Ndio. Ukiona kuna mtu kakukonyeza jicho moja, ukamshtaki ukiwa shuleni, umshtaki kwa nani? Kwa mwalimu. Ukifika nyumbani unamshtaki kwa nani? Kwa mzazi. Mzazi nani huyo? Mama, au baba. Unamweleza kuna mwanafunzi mwenzangu anaitwa fulani amenikonyeza. Sawa? Usikubali kushikwa sehemu yoyote ya mwili wako na mwanafunzi mwenzako. Mnanielewa eh? Ndio. Usikubali kushikwa sehemu yoyote. Mwalimu atakuwa na jukumu la kukuchapa fimbo pale utakapokosea, lakini sio kukushika sehemu yoyote wala mwanafunzi kukushika sehemu yoyote. Akikukonyeza yoyote, hata wa mtaani, utoe taarifa. Tunawapenda sana watoto wetu na nyie ndio taifa la kesho. Kwa hiyo lazima tuwalinde kwa gharama yoyote. Na watoto wale wanangu wa kiume, wanangu wa kiume, usikubali mtu mwenzako akakushika eti mnatembea hivi, sawa? Haipo mtoto wa kiume, hiyo haipo. Unasimama mwenyewe unatembea kiume, sema kiumeume basi. Kwa sababu na nyie tunawahitaji sana. Ukifanyiwa chochote na mwanafunzi mwenzako, safi kabisa. Umefanya vizuri, naona alikuwa anafanya. Kwa ukifanyiwa chochote na mwanafunzi mwenzako wa kiume usivumilie. Sawa sawa wanangu. Na ukifanyiwa kitendo chochote hata nyumbani ukishindwa kumwambia mzazi, njoo mwambie mwalimu. Sawa sawa. Ukishindwa kumwambia mzazi mkali, mtafute mwenyekiti wa mtaa. Mwambie mimi nimefanyiwa 1, 2, 3. Tunawapenda sana, Mama Samia anawapenda sana.